Joseph Mwasote almaarufu China wa China, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kanda Nyanda za Juu Kusini, kanda inayoundwa na mikoa mitano. Nashukuru sana kwa kunitembelea.
Naam, tukianzia hapo hapo katika mkoa wetu wa Mbeya, ninyi kama Chadema, kutokana na namna ambavyo kumekuwa kuna fursa hii ya mikutano ya hadhara, kwenu ninyi imeleta tija gani?
Kwanza ni shukuru kwa sababu nadhani ndio mwandishi wa kwanza ambaye nimekutana naye sasa toka tumefanya uzinduzi wetu mkoa wa Mbeya tarehe 25 ya mwezi wa pili, baada ya kamati kuu kupita hapa na kufanya uzinduzi rasmi wa mikutano ya hadhara. Nashukuru kwa sababu umeniuliza kwamba hebu tuambie ni namna gani mlipokeaje. Kwanza kwa kifupi ni kwamba ukweli kabisa sio Chadema tu walipokea. Ufunguzi wa mikutano hii ni nchi ilifunguliwa, ni Watanzania walifurahi, walifurahi kweli kweli. Yaani ukiacha Chadema ambayo ilikuwa inasimama kwa niaba ya wale wasioweza kusema, sasa wale ambao walikuwa wamefungiwa ni wale walikuwa na kero zao wa Tanzania. Kulikuwa na walimu, kulikuwa na madaktari, kulikuwa na wakulima, kulikuwa na watu walioporwa fedha zao, waliopigwa, waliosingiziwa kesi, walikuwa hana mahala pa kusemea. Kwa hiyo kwa ujumla, baada ya Rais Samia kuona lile zuio lilikuwa haramu kuliondoa, basi Tanzania imefunguka kwa ujumla ikawa huru, na kweli watu wamefurahi sana sana.
Ninyi mpaka sasa hivi kutokana na kufunguliwa kwa mikutano hiyo na mambo kadha wa kadha ambayo umeyazungumza, nini hasa mmeshakwisha kukifanya?
Kwanza kwa bahati nzuri tu niseme Chadema haikuwahi kusimama. Sio kwamba eti kwa sababu ya mikutano ya hadhara labda iliwahi simama. Bahati nzuri zuio hili linaondolewa, si Chadema iko kwenye programu yake, ina mipango yake. Na bahati nzuri wakati mwenyekiti taifa anakuja kuzindua hapa, alizungumza sana kwamba jambo la kwanza, Chadema tuko kwenye sensa ya wanachama wa Chadema. Ndio zoezi linaitwa Chadema Digital, kusajili kidigitali, kuwasajili watu, kuondoa kwenye mfumo ule wa zamani wa kuwa na kadi ya karatasi na kuingia kwenye mfumo mpya. Kwa hiyo ndio ajenda namba moja ya kwanza kabisa. Kwa hiyo mikutano hii imetufanya sasa tuweze kufika kiurahisi na kuhamasisha watu waweze kushiriki kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tumekuwa na hilo, lakini pia tuna zoezi la pili ambalo mikutano pia inatusaidia. Tunafanya zoezi la pili ambalo kwa mara ya kwanza Chadema kutoka kwenye miaka 5 kushusha uchaguzi kabla ya uchaguzi wa ndani wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mwaka huu ni mwisho, ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo moja ya programu ambayo inaenda sambamba na mikutano ya hadhara hii na tunaagiza tunapofanya ni pamoja na kuagiza wanachama wetu wajiandae na wawe registered, kwa sababu hutaingia kwenye uchaguzi kama hujajisajili. Kwa hiyo pia tuna zoezi la kufanya uchaguzi ndani ya chama. Lakini jambo lingine ni mwaka pekee wa kuandaa wagombea wa serikali, wawakilishi kwenye vikao vya maamuzi vya serikali. Kwa hiyo kuanzia wenye viti wa serikali za mitaa, vitongoji, madiwani, tumetangaza kanda yetu. Ukitaka ubunge, mwandishi wa habari, sasa ndio muda pekee wa kuleta nia yako. Afu tukuone, sio uje ukaja baadaye na ujanja ujanja wa kutaka tena baadaye urudi upande wa pili uanze uone nimeunga juhudi. Kwa hiyo tuna program kama 3-4 nzito ambazo tunatembea nazo kwenye mikutano hiyo.
Naam, katika mikutano hiyo na mambo yote ambayo mmekwisha kuanza kuyafanya, changamoto gani hasa mmeweza kukutana nazo? Kwa sababu umezungumzia kwamba mlikuwa hamjapoa, lakini baadhi ya wananchi wenu, wapiga kura wenu kwa upande wa Chadema waliona kama mmepoteana hivi.
Ni wengi walitegemea kuona mtiririko wa mikutano ya hadhara. Na sisi pia tuliahidi pale kwamba kwa mazingira tulionayo kuanzia sasa tutakuwa kwenye kata mbalimbali na majimbo yataanza zoezi. Lakini wewe unajua mwandishi wa habari, ni wengi wanafikiri Chadema itaendelea na staili ile ile ya kampeni, itaendelea na kufanya mikutano ile ile wakidhani ndio mfumo. Hapana, chama kinabadilika kulingana na wakati na hali ilivyo. Lakini kwa sasa season tulionayo ni wakati wa masika.
Leo huwezi ukaniambia niandae mkutano Mbeya mjini ambao unajua kabisa nitatumia milioni 1.5, lakini baadaye mvua inakuja inaharibu, watu hawaji. Kwanza kwenye siasa unakuwa umeshaumiza. Ukishaalika ukasema atakuwepo mheshimiwa Mnyika, atakuwepo si Tundu Lissu, umeweka mkutano wako mkubwa, alafu mwisho wa siku mvua inanyesha, wanakuja watu 40. Hawaji watu wote. Tafsiri ya wenzetu ambao wako nyuma huko wanatupinga, kiwemo CCM na maafisa wake, wataibuka kwamba angalia mkutano kama huu, katibu mkuu amekuja watu watatu. Kwa hiyo hamchelewi kurusha. Kwa sisi tuko tayari, lakini tulichokuwa tunapisha kwa sasa, changamoto tunaipata kubwa ni kwamba bahati nzuri mkoa wetu una neema ya mvua na sisi tumeona tuipishe, lakini kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa 5 huu naamini mvua itakuwa imeshasimama simama, tunaanza operation sasa rasmi mtaa kwa mtaa. Hiyo operation ni special kwa ajili ya usajili na itakwenda mtaa kwa kitongoji kuhakikisha tunafanya ukaguzi na mikutano ya hadhara.
Vipi hali ya chama ndani ya chama chenu? Kumekuwa kuna mambo kadha wa kadha yakiendelea, hususan naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao tayari mliibuka mkazungumza. Kwa ujumla wake hili unalizungumziaje?
Lile nafikiri tarehe 25 ulimsikia mwenyekiti alipokuja kwamba hatuwezi kufanya maridhiano na watu waliotuua, watu waliotupa kesi, watu waliotufunga, watu waliofanya kila baya ambalo tunaamini mwanadamu anafanyiwa. Lakini tumefika tumekaa sehemu moja. Alafu sembuse tukasema Chadema tunapishana, tunashindwa kumaliza. Zile habari mlizo mnasikiliza TBC, watu wanakuja redioni wanaongea, zilishaisha tarehe 25 tulikaa tukamaliza, sasa tunasonga mbele.
Okay, tukija kwa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini ambako wewe ndio makamu mwenyekiti na wewe ndio mwenyekiti katika mkoa huu wa Mbeya, mmoja ya mikoa ambayo ina nguvu kwa namna moja au nyingine ya upinzani.
Naam.
Nini ambacho unataka kuiambia jamii kuhusiana na siasa ambazo zimekuwa zikiendelea sasa hivi?
Labda tu kwa kifupi nizungumze kwamba kwanza niwashukuru Wanarukwa. Sasa kama makamu mwenyekiti wa kanda, ziara yetu baada ya operation hii hapa na sisi tumeanza sasa jimbo kwa jimbo. Tumefanya mikutano mkoa wa Rukwa kwa maana ya jimbo la wilaya ya Nkasi, majimbo yote mawili, Nkasi Kusini na Nkasi Kaskazini. Tumekwenda jimbo la Kalambo, wale watu wametupokea vizuri. Tumefanya mikutano ya hadhara, lakini tumekwenda jimbo la Kwela, tumeshuka bondeni, tumefanya mikutano vizuri, lakini tumekwenda Sumbawanga mjini, tumefanya mazungumzo, lakini watu wanalalamika. Na hili naomba nimwambie Samia na watendaji wake wa kazi, ukiacha swala la wizi na mambo mengine, vita ya wananchi na rais aliyoko madarakani, na huu ujumbe wametuambia tukishamaliza kuhutubia, kwa sababu sisi hatutoi nafasi ya maswali, hatuongozi sisi, hatuana cha kutuuliza. Wao tukishazungumza tukishuka, watu wanatupokea kutupa hongera, lakini wanatangaza vita ya Samia na wananchi hao kwa mambo yafuatayo. Kwanza, kulinda viwanda vya sukari ndani ya nchi. Unalinda kiwanda kimoja viwili. Unapofanya hivyo, maana yake unataka sukari iwe adimu, alafu kisha kuwa adimu bei ipande. Wale watu wanaokaa Sumbawanga wengi wako mpakani mwa walitueleza mambo mengi sana, wako mpakani mwa Kongo na maeneo mengine. Zambia, sukari kule Zambia kwa kwache inayouzwa kule ukileta kwenye fedha ya Tanzania kilo moja ni kama ni 2100 hivi. Lakini unaambiwa hata ukiingiza kilo moja tayari wanakamata na wanawasizi. Lakini wamekuja, ukija Tunduma ni hivyo hivyo. Ukija sukari ya Malawi ukiuliza leo ni kwacha ngapi pale, nao ni karibu 2200 sukari yao kilo moja. Lakini ya kwetu inakwenda kwenye 3000 na inazalishwa humu nchini. Samia na sera yake kwenye masuala ya viwanda, asipokaa akajitathmini vita iliyopo ya kumuondoa madarakani, hata kama anakaa na Chadema anasema kuna maridhiano, asikae kwenye mgongo wa maridhiano kazana atakaa salama. Huku chini watu wanalalamikia maisha ni magumu. Tumezungumza namna ambavyo wanaliangamiza taifa kwa kukosa kuwa waadilifu kwa wapiga kura wao. Wanatumia chombo cha dola, wameamua CCM iwe partner na military na jeshi na polisi kuhakikisha kuwaharasi watu huko chini.
Wakisema jambo, wakiuliza kitu, migambo wanawapiga, watendaji wanawatesa. Na sisi tumewaambia, tutarudi, tutaendelea kuwaambia. Lakini vita ya rais na chama chake cha Mapinduzi ili atatoka madarakani tu kwa sababu ameshindwa kusimamia watu, maisha yao ni magumu, kila kitu kimepanda bei, iwe bati, iwe mbolea, iwe sukari, iwe matibabu, iwe ni huduma mashuleni. Saizi watu wanachanga hela bila mpangilio. Walimu wameweka saizi ni kamradi, ikifika saa 2 wanasema uje na 1000, saa 8 wanasema mtihani moko uje na 2000. Kwa hiyo kila mahali unakoenda hali imekuwa mbaya. Kwa hiyo mimi mwandishi wa habari nikwambie tu, rai yangu kwa Watanzania wajiandae kwa ajili ya uchaguzi ujao. Njia pekee ni kuhakikisha CCM inatoka madarakani ili kuweza kubadili mfumo na namna ya kuendesha nchi hii.